Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtimu bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazza an hasri luquli takammula, wa salli ala jaddi lhabibi Muhammadi bi ahla salamin fi lwujudi wa akmala, maa alali wal ashabi jam'a muayyada, wa ba'du fahamdullahi khatman wa awwala. Naam, mpenzi mtazamaji wangu, leo tena una furaha na una hari hapo, unataka kujua sasa mwendelezo wa darsa yetu. Nikwambie, tulia, utapata masomo makubwa sana kwa kupitia siri ya Qur'an, ambayo ni tunasema ni maajabu ya Qur'an yaliyokuwa ndani ya herufi zake. Wanasema ukitaka kujua siri za Mwenyezi Mungu, basi jua siri za herufi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ukitaka kujua siri ya herufi za kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi jua siri za herufi zenyewe ambazo ni 28. Nilikueleza hapo nyuma kwamba kuna alifu na kuna be, na nikakwambia hii be imetajwa mwanzoni katika aya 62, na nikakwambia kwamba hizi be kuwa 62 kuna siri kubwa katika namba 6 na kuna siri kubwa katika namba 2. Namba 2 imekuja kwa sababu be yenyewe ni herufi ya pili. Namba 6 ndiyo Mungu aliyoumbia dunia, ameumba ndani ya siku 6. Ndo utajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri hii kwenye be kwa namna gani. Lakini be hii nikakwambia kuna ya fatha na kuna ya kasra. Ya fatha kwa ajili ya kuleta mambo, ya kasri kwa ajili ya kuondosha mambo. Kwa hiyo kama una mambo magumu, tumia be ya kasra. Kama una mambo unataka yaje mazuri, tumia be ya fatha. Ndio maana wakasema bala qadirina ala an nusawia. Ukisoma aya hii bala qadirina, utakuta an nusawia ni kuleta. Msemo huu an nusawia ni kuleta. Lakini ukisoma bismillahir rahmanir rahim, unataka kitu kianze kuondoka au kianze kuja, manake hakipo. Insha Allah, mimi nikwambie tu mtazamaji, ukijua kweli siri hizi zilizokuwepo hapo katika be, utajua maana kubwa sana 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 kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Tumesema kuna mafungamano kati ya be ya bismillahir rahmanir rahim na be iliyokuwepo katika bi anna rabbaka auhalaha. Sasa nikueleze kwa nini be ya kwanza imekuwepo katika bismillahir rahmanir rahim. Be imekuwepo katika bismillahir rahmanir rahim kwa sababu bismillahir rahmanir rahim ndiyo Qur'ani yenyewe, na katika Qur'ani bismillahir rahmanir rahim imebeba siri kubwa. Wapo waliohoji kwamba kama bismillahi ndiyo siri ya Qur'ani nzima, mbona bismillahi ziko 113 na kuna sura haina bismillahi rahmani rahim? Kwa nini sura hiyo ikose bismillahi rahmani rahim? Jawabu, katika Qur'ani kuna sura 114, lakini nikwambie tu bismillahi ziko 114 kwa idadi ile ile ya Qur'ani, isipokuwa moja katika hiyo bismillahi haikutajwa mwanzoni mwa sura, bali imetajwa katika aya ya 30 katika Suratul Namli, Mwenyezi Mungu aliposema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha katika aya hii, kwanza ni aya ya 30 ambayo msahafu wetu wote ule una juzuu 30. Unatakiwa ufahamu kwamba msahafu wetu wote una juzuu 30, na kama msahafu una juzuu 30 na bismillah imekuja katika namba 30, inaonyesha kwamba msahafu wote umebebwa na hiyo bismillah. Lakini tukenda katika idadi ya 114, ikiwa bismillah imekuja kuongeza hapa katika Suratul Namli kwa idadi ile 114, ni ishara kwamba 114 inagawika kwa 9 kwa 19, ambayo 19 ndiyo siri ya bismillahir rahmanir rahim. Na 19 siri yake ni kwamba kule motoni kuna malaika wanaitwa Zabania. Hawa Zabania wako 19. Malaika hawa Zabania wamewekwa kwa ajili ya kuadhibu. Sasa ukijua siri ya bismillahi rahmani rahim, sio kwa maana utakingwa na adhabu za malaika hao Zabania, bali hata katika maisha yako ya kidunia unaweza ukakingwa na adhabu 19 zijazo.
Adhabu ya kwanza utakaokingwa nayo ni adhabu ya umaskini. Ndugu yangu mtazamaji, umaskini ni adhabu, kwa sababu mmoja katika masahaba, na inasemekana alikuwa Sayyidina Ali, wallahu a'lam bihaqiqati al, anasema Imam Ali, lau ingelikuwa ufakiri ni binadamu ningemkata shingo yake. Lau ingelikuwa umaskini ni mtu anatembea mtaani, basi ningemkata kichwa chake. Hii ni ishara kwamba kumbe umaskini ni moja katika adhabu za dunia, ni moto wa dunia. Na ukitaka kuepukana na moto huo wa adhabu ya dunia, basi mimi nikwambie, lazimiana na bismillahi kujua siri zake, insha Allah mambo mengi yatakwenda katika mustawa na hali aina yake. Kwani nikwambie, bismillah hii ndiyo iliyomwezesha yule Hudhud kuweza kupeleka ujumbe kwa Nabiullahi Suleiman bin Daud na bila kupata madhara yoyote, na kuweza kuuacha ujumbe ule na kuweza kurudi kwa mzee Suleiman bin Daud. Ndio maana mtaalamu anaitwa Ibn Khalil anatuambia kwamba kwa kupitia Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo ambayo imemwezesha Nabiullahi Suleiman akaweza kutoka mahali kwenda mahali pengine kwa kuruka, kwa kupitia upepo, kwa sababu ya kupitia Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nikwambie kuna mambo 19 ambayo yanaepushwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza ni umaskini. Jambo la pili ni maradhi. Ukidumu vizuri na Bismillahir Rahmanir Rahim na kujua siri yake na khawasi zilizokuwepo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, wewe itakuwa hupati maradhi ya kuangamiza, bali utapata maradhi ya kibinadamu ya kawaida kama homa homa hizi tunasema maradhun khafif, maradhi madogo madogo ambayo hata mitume walikuwa nayo. Kwa hiyo ukidumu vizuri na Bismillahir Rahmanir Rahim na ukajua siri zake, basi utaepukana na maradhi hayo. Huu ni mtihani wa pili. Kitu cha tatu ambacho katika 19 utaepushwa nacho ni kwamba ukiondoa umaskini, ukaondoshwa na maradhi, utakuwa ni mtu unayependwa na jamii yako. Bismillahir Rahmanir Rahim inatengeneza mapenzi ya jamii yako. Kama kuna watu wanakuchukia, ukajua siri nzuri iliyokuwepo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, watu wote watakupenda. Itakuwa kama ile dua ya Nabii Ibrahim, faj'al afidatan minan nasi ta'awi ilaihim. Hii aya Nabii Ibrahim kupendwa na watu alikuona ni jambo muhimu sana, ndio maana akaombea ule mji wa Maka kwamba watu wote wapende pale Maka, kwa sababu kupendwa na jamii yako ni katika jambo muhimu sana. Faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim. Kumbe herufi ya B ambayo iko ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim ina uwezo mkubwa wa kukutengenezea mapenzi wewe na jamii yako, wewe na mpenzi wako. Ukiona wewe hupendwi, basi njoo tukupe siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim ili uweze kupendwa na mpenzi wako, akupende mpaka kiasi kwamba ukimwacha anaweza kupoteza maisha yake, kama alivyosema mtaalamu mmoja, thalathatu ahbabin fahubbu alaqatin wa hubbu timilaqun wa hubbun huwa alqatl. Ndugu yangu, kuna mambo 19 yanayoletwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayo niliyokupa ni mambo matatu tu, kwamba bismillahi inaondosha umaskini, bismillahi inaondosha maradhi, bismillahi inaleta mapenzi katika jamii yako ukijua siri yake. Na hii bismillahi ni kwa sababu ya herufi ya B iliyokuwepo pale miongoni mwa B 11428, ambao ukijua siri yake utapata mafanikio makubwa sana kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Na nikwambie, B ikiwa na herufi, ikiwa na shakli haraka ya fatha ina siri yake, na B ikiwa na haraka ya kasri ina siri yake, na ikiwa na kasri inaitwa harful jar. Ikishaitwa harful jar ina maana 14, ameyaeleza maana hayo Imam Sibawaihi. Insha Allah, endelea kufuatilia darsa katika chaneli yako hii hii unaipenda, TAWALAN Online TV, uweze kupata faida kubwa insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.